Kama nilivyokujulisha hapo mwanzo ya kwamba tumekuja kukutana na mwimbaji ambaye matangazo mengi tumeyaona yakielezea habari za ibada ya tarehe 30 mwezi wa 5. Kaka, karibu sana kwenye studio.
Asante sana, namshukuru Mungu kuweza kuwepo mahali hapa.
Watu wangetamani kufahamu huyu mtu ni nani.
Okay, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaitwa Joel Bandeke na nimeokoka, ninampenda Yesu, ninatumika kwenye eneo la sifa na ibada. Na mimi nina sehemu ambayo ninalelewa kanisa la TAGICC Lugalo kwa Dr. Raphael Kitine. Yes.
Kwenye kumbukumbu zangu ambazo ninakufahamu Joel, nafahamu kama ni mpiga drums.
Yes, ni kabla ya kuanza kutumika katika eneo ambalo ninatumika, nadhani Mungu aliamua nipitie njia hiyo kwenye drums na kunitengeneza kwa ajili ya utumishi huu ambao niko hapa mahali sasa hivi.
Kutoka kwenye kupiga drums tukaanza kukuona ukipiga saxophone.
Yes, ni kweli kabisa.
Ilikuwaje kutoka hapo kwenye drums kwenda kwenye saxophone?
Nadhani ilikuwa ni wakati wa Mungu. Nadhani ilikuwa ni wakati wa Mungu na ilikuwa ni ngumu kwa watu ku accept hasa pia juu ya hilo, lakini mimi binafsi nilikuja kugundua kwamba ilikuwa ni wakati wa Mungu. Mungu alikuwa ananitengeneza. Kwa hiyo kwenye drums kule ilikuwa ni kama njia ya kuweza kunipitisha na kujifunza vitu na kuweza kukomaa ili niweze kufika hapa nilipo sasa hivi.
Na sasa tangazo linasema tarehe 30 mwezi wa 5 ni kuna ibada kubwa ya kusifu na kuabudu kwenye mkoa huu. Ibada hiyo umeipa jina gani?
Ibada inaitwa A Cloud of Glory. Yes, na maana yake ni wingu la utukufu. Ndio.
Kwa nini sasa uliamua kutoka kwenye kupiga saxophone na kuingia kwenye uimbaji? Ni kwamba saxophone hailipi au?
Kwamba kutoka kwenye drums kuja kwenye saxophone.
Na kutoka hapo kwenda kwenye kuwa mwimbaji sasa.
Hapana, sio swala la kulipa au kutokulipa, lakini ni Mungu aliamua kuniita katika ile eneo la saxophone. Ilikuwa ni mpango wake kamili. Unajua hata wakati ninapiga drums, nilikuwa ninapiga ngoma, lakini nilikuwa ninaona kabisa ndani yangu kuna kitu, yani nilikuwa ninafanya kitu sahihi, lakini sio kama vile ni sehemu ambayo mimi ninatakiwa kuwa. Yes.
Ukitazama ibada ya tarehe 30 mwezi wa 5, watu ambao hawajafika, hawajaona maono hayo kwanza, unawapa sababu gani za kuahirisha mambo mengine na kuja kwenye hiyo ibada?
Okay. Kwanza kama nilivyosema, ibada inaitwa Wingu la Utukufu. Na nilikuwa nasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, ndio nikapata ile sura ya 5. Mungu akawa amenipa maono ya hii ibada. Lengo kubwa la ibada hii hasa ni Mungu anataka tumfanyie ibada. Yes, Baba anataka tumfanyie ibada, na ibada hii ni ibada ambayo itawakusanyisha watu. Kwa hiyo watu tutakutana mahali ambapo tutakuwa tukimfanyia Mungu ibada kwa ajili ya kumpa Mungu ibada za mioyo yetu. Yes, na mara nyingi huwa tukienda ibadani watu tuna focus na kuomba sana, kumwomba Mungu, kumwelezea vile ambavyo tunavihitaji.
Tunahitaji.
Yes, mahitaji yetu. Lakini hii itakuwa ni ibada ambayo tutakutana kwa ajili ya kumpa Mungu tu sifa na ibada. Na yeye Mungu wingu lake litashuka. Litashuka na tutakapokuwa tukizipaza sauti zetu kumpa Mungu ibada. Na wingu la Mungu manake ni Mungu mwenyewe, ni uwepo wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atashuka, na kama ambavyo unafahamu Mungu akiwepo mahali popote, manake hakuna kitu ambacho sio cha kiuungu ambacho kitabaki, iwe ni magonjwa, iwe ni nini. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kumpa Mungu ibada, ni kumpa Mungu ibada, na uwepo wa Mungu utashuka, na nina uhakika na hilo, na Mungu mwenyewe atashughulika na mahitaji ya watu wake.
Mtu pekee mwenye maono sahihi ya hii ibada ni wewe Joel.
Ndio.
Na bila shaka kuna watu ambao tayari umeshaanza kuwafungulia angalau kuonesha baadhi ya picha ambazo Mungu anakuonesha kwenye hiyo ibada.
Ni kweli.
Mapokeo yao yakoje ukianzia na mchungaji wako kiongozi juu ya ibada hii?
Mchungaji wangu kiongozi kwa kweli amelipokea vizuri, na uzuri sasa ni kwamba mimi huwa sifanyi movement yoyote bila kumshirikisha mchungaji.
Bila kumshirikisha mchungaji. Kwa hiyo ni mimi Mungu akinionyesha mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini ni lazima mimi ninalelewa, siendi tu bila mpangilio. Ni lazima nimshirikishe mchungaji ambaye ananilea, na mchungaji anayaombea pia maono yangu, huwa anayaombea sana. Kwa hiyo mchungaji amelipokea vizuri na pia watu wamepokea vizuri maandalizi ya ibada, matangazo, watu wamepokea vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo neema kwa kweli.
Changamoto za ibada za namna hii, Joel, zimekuja kuwakuta sana vijana, kiasi ambacho kijana akiandaa ibada namna hii, asilimia kubwa wanaopatikana kwenye ibada hiyo ni vijana.
Ndio.
Wewe umejiandaaje kuhakikisha kwamba angalau basi hata 30% watu ambao sio rika vijana, kwa maana watu wazima, wazee kidogo wapatikane?
Okay. Nadhani mara nyingi tumekuwa tukiwafikia sana vijana, kwa maana ya kwamba vijana ndo ambao hata kwenye mitandao ya kijamii wako active sana. Kwa hiyo mimi kama mbeba maono, Mungu alinielekeza njia za kuweza kuzifanya, kwa sababu maombi yangu makubwa huwa ni Mungu aniongoze katika njia ambazo nitaziendea, na yeye aweze kunishauri ni kwamba nini nifanye, nini nisifanye. Kwa sababu anasema katika neno lake atatuongoza katika njia tutakayoiendea, na jicho lake litatutazama na atatushauri.
Yeah.
Yes, kwa hiyo mimi hiyo yamekuwa ni maombi yangu, na tayari kuna Mungu ameniambia ni namna gani ambavyo tunaweza kufanya mimi pamoja na team ili kuweza kuwafikia watu wa aina hiyo zote, kwa sababu lengo kubwa ni kuwakutanisha watu wa wazee, vijana na watu wa kati na watoto na Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kufanyia kazi mambo ambayo Mungu ametuambia, na tuna uhakika kwamba 50% kwa 50 watakuwepo rika zote.
Muda tulionao kwa maana ya muda wa kufanya maandalizi, wewe na timu yako mnafikiri mna kitu gani ambacho mtu atakapokuja kwenye hiyo ibada atagundua kwamba hii ibada iko tofauti kabisa na ibada zote ambazo nimewahi kuhudhuria?
Ndio. Maandalizi ya kwanza ambayo yataleta utofauti hapo tukizungumzia mtu akija kwenye ibada ni kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi ya Mungu kama hatumsikilizi Mungu mwenyewe na hatumwambii, kwa sababu Mungu tayari ameshaachilia maono ndani yangu.
Ibada.
Mimi jukumu langu pamoja na timu ni kumkumbusha Mungu juu ya kile alichokisema, kwa sababu moja ya kitu ambacho sikitamani ni watu waje alafu wasikutane na uso wa Mungu. Kwa hiyo tayari tuko kwenye maombi, tunamuomba Mungu na tutaendelea kumuomba Mungu mpaka dakika ya mwisho kwamba watu watakao kuja. Mimi binafsi haya yamekuwa ni maombi yangu kwamba asiwepo mtu ambaye ataingia ibadani na atoke akiwa vile vile.
Joel, wewe umeshakuwa kwenye muziki kwa muda mrefu, umeshahudhuria event nyingi za watu ambao wapo karibu na wewe, wengine hawapo karibu na wewe.
Ni kweli.
Tumekuwa na changamoto ya muziki kwenye matukio ya ibada kama hizi.
Ndio.
Mtu ametoka nyumbani anafika pale, kitu anachokisikia ni makelele kwenye masikio yake.
Ndio.
Ibada hii ya Crowd of God imejiandaaje? Crowd of Glory imejipanga vipi kuhakikisha kwamba mtu anapokuja kwenye ibada hii hajutii muda wake kuwepo pale kwa sababu ya changamoto ya muziki?
Okay, changamoto ya muziki hilo naweza kusema kwa 100% tayari tumeshalifanyia kazi na limekuwa ni jambo la kwanza kabisa. Kuna kampuni ambayo tuko nao kwenye mazungumzo na soon watu wataona kwenye matangazo ni kampuni gani. Ni watu ambao wana vifaa vizuri sana vya muziki, kwa sababu ni lazima tumwandalie Mungu ibada ambayo tumejiandaa kiroho na kimwili pia, kwamba kama Mungu ametaka watu wake waje na wakutane na nguvu zake, basi watu hawawezi kukutana na nguvu zake ikiwa sound pia ni mbaya.
Na kimwili pia, yes. Yes.
Yes, kwa hiyo kuna kampuni ambayo tuko nao kwenye mazungumzo kwa ajili ya muziki, na kwa asilimia kubwa tumefikia pazuri na watu wataona kwenye matangazo ni kampuni gani, lakini ninawahakikishia hakuna mtu ambaye ataboreka kuhusu swala la muziki.
Na umeshajiandaa pia kufanya huduma hii kushirikiana na watumishi wengine wa Mungu bila shaka.
Ndio.
Kuna sababu pia watu waweze kuwafahamu. Unajua unaweza Ukakuta mimi kuna mtu ambaye natamani hii ibada angekuwepo huyu mtu pia. Anaweza sio sababu ya mimi kuja ibadani, lakini akiwepo kuna kitu fulani kinaongezeka moyoni mwangu. Kama wako ambao umeshawaandaa tayari au mpo kwenye mazungumzo, tujue ni nani na nani ambao watapatikana kwenye ibada hiyo.
Okay. Okay. Kuna watumishi ambao tayari tuko tunazungumza na sijui naweza kuwasema hata kabla ya matangazo.
Yeah, ni muhimu pia.
Yes. Na baadhi yao nitawataja wachache.
Yes.
Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Henry Kimruma, he is my brother.
Yes.
Na Iringa ni nyumbani na hajaja Iringa pia muda mrefu.
Muda mrefu sahihi.
Kwa hiyo Henry Kimruma atakuwepo kwa ajili ya kuwakutanisha watu na Mungu. Sababu kubwa ya Henry Kimruma kualikwa sio kwa sababu ni ndugu yangu au ni kaka yangu, hapana, lakini kulingana na maono ambayo Mungu amenipa, ninaona kabisa Henry ni mtu ambaye anaweza kuja kufit kwenye maono katika kuhakikisha watu wanakutana na Mungu.
Nimepoea.
Lakini mtumishi mwingine ambaye tutakuwa naye, tutakuwa na Jackie Mwarabu kutoka Dodoma. Yes, yeye ni dada ambaye mimi ninamfahamu kwa muda mrefu sasa, na huduma yake imekuwa ikinibariki. Na nilikuwa ninatamani siku moja nifanye naye huduma, lakini sikuwa nimewaza kama ni hivi karibuni, lakini ndani yangu nikasikia amani ya Kristo kwamba aweze kuwepo.
Huu ni wakati wake.
Yes, lakini pia mtumishi wa Mungu Roland Robert atakuwepo. Ni mmoja wa watumishi ambao mimi binafsi wananibariki sana, na nimekuwa nikihudumiwa na huduma ambayo anaifanya. He's a worshipper. Yes, lakini pia kuna watumishi wa Mungu wengine wengi ambao pia sitawataja kwa sasa, lakini watu waendelee
Wajiandae kukutana nao.
kufuatilia kwenye page zangu, lakini wataona matangazo na watajua ni nani na nani ambao watakuwepo.
Upatie japo kionjo tu kidogo, usimalize sana utamu. Hii ni kwa ajili ya kuwapa fursa watu kuona kwenye ibada hiyo kuna kitu pia watakutana nacho.
Okay.
Karibu.
Asante.
Utachagua wimbo gani utakao uimba, alafu utaenda nao huo.
Labda unichagulie.
Sioni haya kwa Bwana.
Okay.
Inatosha, inatosha Joel. Inatosha. Hiyo ni kionjo ambacho pia bila shaka tutakipata siku hiyo kwenye ibada hiyo. Ni changamoto ipi unaipata wakati unapiga saxophone? Hasa upande wa pumzi.
Kwa sasa naweza nikasema sipati changamoto kwa sababu ninafanya mazoezi na nimekuwa yes.
Umeshapata uzoefu. Uzoefu. Okay, naomba sasa tuwape nafasi watazamaji watamkie neno, kama ni kualika basi rasmi kwenye ibada hiyo, au kama kuna kitu natamani kwamba bila kumwambia hiki anaweza asinielewe, au bila kumtamkia neno hili anaweza akaelewa sasa namaanisha nini kwenye hiyo ibada. Naomba nikupe fursa sasa ukaribishe rasmi kwenye ibada ya tarehe 30 mwezi wa 5.
Okay. Mimi ninakukaribisha sana wewe ambaye unanitazama na wewe ambaye unaangalia Eneza TV muda huu. Tarehe 30 mwezi wa 5 hautakuwa usiku wa kawaida. Hautakuwa usiku wa kawaida kabisa. Nina uhakika Mungu atashuka na kukutana na mahitaji yako, na kama ambavyo umesikia tutakuwa tuna waimbaji wengi ambao pia watatuongoza katika kukutana na Mungu. Yaani watatumika tu kama chombo cha kutukutanisha na Mungu. Kwa hiyo mimi binafsi moyo wangu uko tayari kumfanyia Mungu ibada, Na natamani kama ungejua ni kitu gani ambacho kitatokea hiyo siku, usingekosa. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo ni kuombe ni kwamba hizi taarifa umpe rafiki yako na yeye umwambie amwambie rafiki yake.
Rafiki yake.
Halafu kwenye ile kalenda yako hakikisha unaisave hii tarehe, unaiwekea alama kwamba hii tarehe unatakiwa uwepo kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada.
Alama.
Hivi karibuni watu waendelee kufuatilia mitandao yangu na kurasa zangu za YouTube, Instagram, Facebook, watapata update ni wapi ambapo tutakutana kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada hii. Kwa hiyo wewe ninakusihi katika kitu ambacho utakuwa umekikosa kwenye maisha yako ni hii ibada, kwa sababu ninakuhakikishia Mungu mwenyewe atakuwepo na atashuka kwa ajili ya kukutana na mahitaji ya watu wake. Sasa itakuwaje kama wewe ambaye unanitizama hautaweza kufika? Kwa hiyo tuje kwa wingi na uhakika itakuwa ni usiku mzuri, tutaenjoy katika uwepo wa Mungu, tutampa Mungu ibada na haitakuwa siku ya kawaida kabisa.
Okay, nikushukuru sana. Asante kwa muda wako na nakutakia maandalizi mema wewe pamoja na timu nzima ambapo mnajiandaa kwa ajili ya hiyo ibada.
Amen. Asante sana. Amen.
Ninaamini pia Eneza TV tutakuwa miongoni mwa watakao kushiriki kwenye hiyo ibada, kwa maana ya sio tu kuja kufanya covering ya matukio, lakini kwa ajili ya kuja kuhudumiwa na Mungu kwenye hiyo ibada.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Okay, nikushukuru mtazamaji wa Eneza TV, niombe uwe na wakati mwema unapofuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Matangazo haya ya ibada hii yataendelea kurushwa kupitia vipindi vingine mbalimbali kama sehemu ya kukumbusha tarehe 30 mwezi wa 5 ni sehemu moja tu ambayo mtumishi wa Mungu Joel ametuandalia. Tutakutana hapo kwa ajili ya mkesha mkubwa wa ibada. Mimi ni Dennis Kissitu na hii ni Eneza TV. Asante.